Aliye pia mwenyekiti wa KANU Gedion Moi amezuru eneo la Mlima Elgon na kutawazwa kama kiongozi wa jamii wa Sabaot. Gedion, ambaye alikuwa ameandamana na kiongozi wa chama cha mashinani Isaac Ruto miongoni mwa wengine, amesema kuwa yuko tayari katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022 utakapofika wakati huo. Willy Lusige na mengi zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha KANU akiwasili katika eneo la Kapsokwony, Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma. Ni eneo lililo na umuhimu wa kipekee. Miaka 17 iliyopita babake Seneta Moi alimtaja Rais Uhuru Kenyatta kama mrithi wake wa urais. Hapa ambapo seneta wa Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU Gedion Kipsielei Moi ametawaza kuwa kiongozi wa jamii ya Wasabaot.
Amepewa kuwa leo elder, amekuwa mzee wa Kalenjin mzima, na mimi sijui nani mwingine atapinga because nyinyi Kapko mmekubali, Mungu amekubali, tulianzia kanisa, sisi tunaendelea na hiyo barabara kabisa sasa.
Nyinyi kama watu wetu wa Sabaot, mkiongozwa na wazee wenu, mumeanza kuonyesha Wakenya safari ya serikali inayokuja.
To yangu tu kuwashukuru, kusema asante, asante, asante.
Moi akiendelea na wito wa viongozi kuacha siasa na kuwafanyia Wakenya kazi wakisubiri mwaka 2022, akisema yupo tayari kuuza sera zake.
Tufanyie wananchi kazi. Wakati itafika 2022 wanaume watasimama. So hakuna haja ya kusema hivi hivyo kutisha watu. Hiyo iko wengine hawezi kutishika. Wacha niwaeleze.
La msingi akiwataka viongozi kumuunga mkono Rais Kenyatta katika kazi yake ya kupambana na ufisadi.
Tupinge wale ambayo wanaunga mkono ufisadi. Ufisadi ndio umeleta umaskini kwa Kenya letu hapa.
Viongozi wakipinga kauli kuwa baadhi ya viongozi hawafai kugombea urais kwa kuwa wanatoka katika familia zilizoongoza na kutaja kauli kama hizo kuwa siasa mbovu.
Yeye amekuja kuomba kura kama Gedion Kipsielei Moi. Pigia makofi. Uhuru Kenyatta alifanya hivyo hivyo. So this issue of hustler, we ni sijui dynasty, wewe kama wewe ni hustler, hii mali yote umetoa wapi?
Suala la Mau likijitokeza huku viongozi wakitaka wanaohamishwa kulipwa ridhaa kabla ya kuhamishwa.
Mtu anaweza hama kama amepewa compensation ya kutosha kulingana na ile maneno inaitwa compulsory acquisition.
Kabla ya ziara hiyo, Seneta Moi alizuru kanisa la SDA la Kapsokwony na kutoa mchango wa kujenga shule. Kuteuliwa kwa seneta wa Baringo Gedion Moi kama kiongozi wa jamii ya Wasabaot imeonekana kama hatua mojawapo ya kumuunga mkono. Willy Lusige, KTN News, eneo la Kapsokwony, Mlima Elgon, kaunti.